Ah, Shifu. Mambo.
Oh, poa vipi?
Sawa, uko poa?
Karibu.
Asante. Ndugu mdada yuko wapi?
Mimi
Niambie.
poa kwema.
Mbona sauti ya kinyonge tena?
Hamna kawaida.
Naona kama kawaida yako unapendeza, si ndio? Ah, niambie michongo nani? Sawa sawa. Naona wamekunasisha usio utaki kutoka. Haya,
Ah, ngoja niwaache mimi nikaendelee kupanga vyombo kwenye kabati.
au sio? Ah, sasa hilo noma.
Poa.
Haya. Ya, niambie.
Poa.
Mambo mengine?
Safi tu.
Mbona safi kinyonge mtoto mzuri?
Hamna, kawaida tu.
Au sio? Ah, kweli. Sasa muda mwingine nakumisi mpaka natamani uwepo ofisini muda wote.
Lakini na mimi huwaga na mambo yangu ya kuyafanya vile vile.
Kweli? Lakini kweli ujue. Ila kikubwa kinachotakiwa sasa hivi tukae tuanze kupanga na kudiscuss juu ya harusi yetu, unajua eh? Ehe. Sio kila siku tunaonekana tu loko, unajua tunatakiwa na sisi hii harusi tukaifanyie mjini, unajua. Watu wakikaa wanatuona kwenye vingamuzi, si unajua? Eh.
Haya, sawa basi.
Alafu kitu kingine ni mambo mengi tumeongea. Mengine atanifanya ni sawa.
Wangapi?
Watatu tu wanatosha. Wa kiafisa.
Wanne. Kila mtu abaki na wawili. Ila mimi nataka wa kike watu.
Na kauli yako inanikumbusha mbali sana.
Watupu.
Sasa mimi nataka nipate wanajeshi unajua. Ya, maana kani na walinzi mabodyguard everywhere I go niko nao. Eh. Kuna lolote? Au si? Basi ngoja mimi nifanye mchakato kwa sababu nataka nimwae yule dogo pale. TRA walikuja leo, sasa kuna masuala kidogo nimalizie kusaini saini ili kesho akija tukalipe kabisa kila kitu.
Lameck.
Ya Lameki maki nimechoka kuona nahangaika hangaika.
Kweli. Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikamsababisha mtu kuwa mwizi na kufanya vitu ambavyo mbele ya jamii sio vizuri kutokana na mazingira ambayo yanamzunguka.
Kweli. Sawa sawa.
Itakuwa vizuri ukimfanyia hivyo basi huenda akatulia.
Sawa sawa kabisa. Okay, basi haina shida. Utaniagia kwa huyu mama. Au si?
Sawa.
Usiku huo mwema kwako. Ah, Lameck. Nimekuita hapa nahitaji unisaidie. Nahisi kuna jambo halijakaa sawa kwa upande wangu. Kuna muda mwingine huwa nahisi akili kama ina mambo mengi. Mara naona kama niko bichi, niko na mtoto mzuri, tuko somewhere, tunakula good time. Lakini katika kipindi tunachokuwa kule, hali ambayo unakuwa nayo kwenye hii moment ndio inanifanya nikose raha. Na ndio maana nimekuita ili unisaidie katika hili.
Unajua unanichekesha sana rafiki yangu. Hivi unajua bado sijapata hatima ya maisha yangu. Alafu hayo ni maisha yako na sio ya kwangu. Nashindwa nianzie wapi ikiwa ya kwangu yananishinda.
Ah. Kwa hiyo haya yote ninaongea hapa naonekana katuni, si ndio? Tambua ya kuwa hapa kijijini sina mtu yoyote ambaye naweza nikaenda nikamlilia na kumwambia shida zangu isipokuwa ni wewe.
Nalijua hilo. Ila kama una kumbukumbu mzuri ya nukuu ya maneno yangu niliyotangulia kuyanena, yalinenwa na wewe.
Tena kwa kinywa chako ya kuwa hayo ni maisha yako na sio ya kwangu. Naanzaje kukusaidia?
Maneno yako yana tija, lakini tambua kuwa sina kumbukumbu yote ya matukio ya siku kadhaa zilizopita. Na hata hivyo, jaribu kuwa na imani. Nitaumbuka kaka.
Ujue hizi ni zama za ukweli na uwazi, na kama nitakuwa mbinafsi basi naomba unisamehe. Ujue nina mambo mengi sana ya kuyafanya. Kama huna jingine la kuniambia, naomba uniruhusu